Sifa Online TV, sauti ya jamii, jukwaa la kila mtu.
Ah, okay. Sawa, kuhusu kutengeneza kazi ulishaniambia una story inaitwa Senyorita kama sikosei kwenye data yangu hapa. Tuachane kwanza na masuala ya Senyorita. Kuna movie nyingine nilikuona inaitwa Urithi Wangu, ulikuwa na Mr. Peter. Ulicheza pia pale kama main character, ilikuwa ni filamu nzuri, ulicheza vizuri. Tulikuwa pia na marehemu Tamari. Unaweza ukamwongelea kwa uchache kama wa sekunde 10 hivi marehemu Tamari?
Kwanza katika wasanii ambao tumeweza kuwapoteza ni tulikuwa na msanii mzuri sana Tamari Msuya ambaye kwa bahati mbaya Mungu alimchukua, na kwa kweli kwa wana Kilimanjaro ni pigo kubwa sana, lakini miongoni mwa wasanii walikuwa wazuri sana katika mkoa wa Kilimanjaro.
Okay, alale pahali pema peponi. Amina. Maombezi, tuendelee kumwombea msanii mwenzetu Tamari Msuya. Alikuwa msanii mzuri sana na aliweza kuisapoti tasnia ya mkoa wa Kilimanjaro. Alitoka nje Kilimanjaro akaenda mkoani kama Dar es Salaam akafanya baadhi ya movie. So alikuwa ni mtu ambaye anachakarika sana na alikuwa ni rafiki wa kila msanii, na mimi kwangu mimi hapa nilifanikiwa kufanya naye filamu pia, tulikuwa naye kwenye Urithi Wangu. Alikuwa ni msanii ambaye anapambana sana, so alale pahali pema peponi. Kingine, ulishawahi kufanya filamu na wasanii wakubwa?
Nishawahi kufanya filamu na wasanii wakubwa. Na katika msanii wa kwanza sasa kufanya naye kazi anaitwa Shilola. Shilola nishafanya naye kazi.
Ndio.
Tangu nikiwa Mombo kule anaitwa Queen of Mombo. Lakini pia nishawahi kufanya na Gabo Zigamba, nishawahi kufanya kazi na Benny Kinyaia, nishawahi kufanya kazi na Dude. Ni wasanii wengi wakubwa wakubwa nimefanya nao kazi. Nishawahi kufanya kazi na marehemu Mzee Majuto.
Okay, kama umeshafanya kazi na wasanii wakubwa, nini tofauti ya wao na nyinyi?
Utofauti wao, unajua kipindi cha nyuma kidogo, wakati soko la filamu liko juu, wenzetu walijitahidi sana kutengeneza jina. Unajua sasa hivi wasanii wa zamani bado kazi zao zinaishi, bado sura zao zinaishi katika akili za watu wengi, mioyo ya watu wengi, bado wamejitengenezea ufalme wao, kwa sababu kwa sasa kwa msanii mchanga zaidi hawezi. Unajua sasa ukimwona tu bwana Yusuf Mlele ule pale, unajua Yusuf Mlele ni wasanii ambao wamefanya vizuri sana kipindi hicho, kina Ahmedi, wakina JB bado wanaishi katika mioyo ya watu wengi sana. Kwa leo kwa sisi wasanii wachanga tunapata kazi kubwa sana kupambana na watu kama wale washajitengenezea majina yao, kina Mzee Hashim Kambi. Unajua wasanii wa filamu ni watu ambao kazi zao zinaishi. Zinaishi, yani mtu akiangalia filamu hivi akimwona huyu mzee nishawahi kumuona katika miaka ya nyumba, kipindi cha kina Steven Kanumba. Kwa hiyo tofauti, of course nafanya vizuri sasa hivi, wasanii wachanga wanafanya vizuri.
Vipi mafanikio yako tangu umeanza sanaa mpaka wakati huu?
Kwa kweli kwenye mafanikio bado sipata mafanikio bado sana kwenye industry ya filamu. Ila naomba tuniongee ukweli, bado sanaa bado naidai. Kwa sababu nimeinvest pesa nyingi sana kwenye sanaa, lakini pia bado na imani siku moja nitafika sehemu ambayo nahitaji kufika.
Sawa.
Yeah.
Sasa kuna kitu kimoja Makongo, juzi juzi kati kwenye group la TDFAA Moshi Manispaa niliona ujumbe umetumwa na binti anaitwa Jenny kwamba unatakiwa ujiudhuru katika sekta ulionayo ya uwenyekiti. Sasa sikufuatilia sana, maana nilimuuliza Jenny, vipi, mbona umeongea kitu kama hiki, lakini hakuweza kunijibu. Nikasema ngoja nikutafute wewe uniambie. Jenny alisema kwamba kwa sasa wewe unatakiwa ujiudhuru, maana yake hakuna chochote unachokifanya kama mwenyekiti. Sasa nataka kujua, nataka jibu kutoka kwako wewe hapa. Hebu nielezee kwa nini kauli kama ilitoka kwenye grupu na mbele ya wasanii wote wa wilaya ya Moshi mjini?
Kwanza ndugu yangu, yapaswa utambue kitu kimoja. Katika maisha huwezi kupendwa na kila mtu. Hata viongozi wakubwa tunawaona wengi katika nchi zao. Yanatokea mambo mbalimbali, kiongozi anasemwa. Kwa hiyo hao yote sisi ni ya kwetu tunayapokea, na sisi kama wazazi tutasikiliza kila mtu maoni yake. Kiukweli sio kila mtu anaweza kukupenda. Wapo ambao wanakupenda, wapo ambao wanasema kwamba hufai. Lakini pia yote ya yote, mwisho wa siku kisanduku cha kula ndo kinazungumza.
Ndio, ndio.
Na mimi pia katika uongozi wangu mimi sikuingia kwa kupewa. Nadhani nakumbuka wakati ule tuligombea watu watatu. Nilichaguliwa kwa kura nyingi za kutosha. Na nikatangaza kuwa mshindi. Kulingana na kama unakumbuka pia kipindi cha nyuma wakati sisi tunaingia, Kiukweli sanaa ya filamu katika wilaya ya Moshi mjini ilikuwa chini sana ukilinganisha na sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa kazi kubwa sana sisi viongozi wa wilaya hususan katika wilaya ya Moshi mjini tumefanya kazi kubwa sana, kwanza kuunganisha wasanii na kuwa pamoja, na leo namuona Jeni ni fulani, Tezi ni fulani, Mawenzi ni fulani. Ni kazi kubwa sana ambayo tumeweza kuifanya ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma hata ukija kuulizia, nakumbuka na nasikia kwamba kulikuwa na viongozi ambao wakinatengeneza walikuwepo wakati huo. Ukija kuangalia yaliyofanyika nyuma, hakuna kilichofanyika. Lakini kwa kipindi hichi tumeweza kushuhudia zinduzi nyingi zimefanyika. Sasa hivi kuna challenge nyingi sana za watu wanaingia location wanashuti, watu wanapata ule morali wa kusema kwamba, na hata sasa hivi ukiingia hata kwenye group kwenyewe pamechangamka kweli kweli, unaona kweli kweli kazi zinafanyika. Na hata sisi kuwepo hapa pia ni nguvu zetu, kwa sababu mpaka sanaa tumeifikisha hapa, maana yake ni kwamba sanaa iko moto kweli kweli, ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Na ukija kuangalia Kilimanjaro kiujumla, wilaya Moshi mjini peke yake iko fire. Nadhani mwenyewe shahidi.
Yeah, sure.
Lakini sio kwamba iko fire tu kwamba imetokea tu miujiza. Hii pia inachagiza na viongozi waliopo katika madaraka.
Ndio.
Yeah.
Okay. Kwenye grupu juzi juzi niliona uliposti kwamba uzuri filamu sio mpira wa miguu, kwamba utaleta mamluki kwenye timu. Filamu ni mchezo wa wazi kama utazembea. Sasa sikuelewa na maana gani?
Sifa Online TV, sauti ya jamii, jukwaa la kila mtu. Sifa Online TV, utapata habari, burudani na maarifa.